Sasa mtazamaji, kwa takriban dakika 25 ni kufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba siku moja baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuamrisha wachuuzi waondoke katikati mwa jiji, askari wa kaunti wameshika doria kuwazuia wafanyabiashara hao kuendeleza shughuli hizo, hali ambayo huenda ikasababisha vuta ni kuvute, wachuuzi wakisema kwamba serikali haijawapa sehemu mbadala ya kuendesha biashara hizo wala hata kutoa muda unaofaa kujipanga. Paul Kirobi anatufungulia taarifa za upeo wa TV47.
Biashara katikati mwa jiji la Nairobi imenoga, ila wachuuzi huenda wakakosa cha kutia mdomoni kufuatia agizo jipya la serikali ya kaunti kuwazuia wachuuzi kuendesha biashara zao nje ya maduka ya watu wengine, hali ambayo pia imeathiri uegeshaji wa magari. Mvutano sasa ukizuka kati ya wabunge, wachuuzi na serikali ya kaunti.
Kwa hivyo venye Sakaja anasema sijui tuondokee, sijui ndaenda wapi. Mimi watoto wangu wote nimewazalia huku street, sina njia ingine, ni hapa tu. Kwa hivyo sijui kwenye ndaenda.
Makumi ya askari wa kaunti wameshika doria katika jiji hili kuhakikisha hakuna anayepatikana akiendesha shughuli ambayo imepigwa marufuku na serikali ya kaunti. Uamuzi huu huenda ukakosa kuzaa matunda, manake baadhi ya wachuuzi wanahisi kwamba serikali haikutoa njia mbadala ya kukabili changamoto zinazoshuhudiwa jijini.
20 babu itafanya mtoto asome, mtoto akule. Wengine ni masingle ladies ama wengine ni masingle fathers, maybe wako na watoto wameachiwa na mabibi, wamefiwa na mabibi ama wamewachia watoto, watoto taishi aje?
Wabunge kwa upande wao wameshinikiza Gavana Johnson Sakaja kutenga sehemu mbadala itakayowasaidia kupata kipato, manake idadi kubwa ya wachuuzi wanachangia katika ukusanyaji wa mapato ya kaunti.
Kwa hivyo ningeomba governor kwa haraka iwezekanavyo aite mkutano wa stakeholder watu waangalie hizo mbinu zingine ili ambazo zinaweza kuaccommodate hawa watu wawe na masaa yao kutafuta chakula yao, wakubalike, hata kama ni kufunga barabara kadhaa kama vile kunatendeka kwingine.
Small hawker that you see there is the one who is sustaining all the businesses in Nairobi. The wholesalers are selling to these hawkers. The markets of Gikomba are in existence because these hawkers get wares from there.
Baadhi ya wachuuzi leo asubuhi wanasemekana kukamatwa na askari wa kaunti kwa kukiuka sheria zilizowekwa. Francis Mburu ni mwanabiashara wa kuosha na kupiga viatu suli. Anasema kwamba serikali ingetoa muda mwafaka wa kuendesha biashara hizo au kutenga sehemu mbadala itakayowasaidia.
Sasa mimi ningesema tu wapewe masaa yao ya kufanya kazi. Juu hatukatai wanazuia barabara kidogo, lakini pia hii serikali walichangia kuipea kura sana.
Katika mkutano ulioleta pamoja wachuuzi pamoja na askari wa kaunti ya Nairobi, gavana alisema kwamba lengo kuu ni kuhakikisha jiji la Nairobi linasalia safi bila ya kuwepo na msongamano wowote kufuatia malalamiko kutoka kwa wakazi wa Nairobi. Hatua hii inajiri siku chache baada ya serikali ya kaunti kuwatimua wachuuzi, hali iliyosababisha bidhaa za wanabiashara kuharibiwa. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.